Once again.
Habari, habari tena. Huyu ni Dada Chantal anakuya tena kuongea na mweye, mnanijua hapa. Jina langu ni Chantal Hakiza, mnanijua mzuri sana kwa hii YouTube channel yangu. Leo nakuya kuwasalimia tena, nakuya tuongee vitu vingine. Mnajua kitu tunaongea hapa ni vitu vya ndoa. Vitu vya ndoa ndio tunaongea hapa. Sasa leo nataka nikuya hapa tuongee vitu vya muhimu sana. Mbele ya kuambia sujet ya leo, nataka niwaambie jina langu ni Chantal Hakiza, mnanijua jina ni Chantal Hakiza. YouTube channel yangu ni Chantal Hakiza TV. Na kwa na social media zingine mnajua ni Chantal Hakiza TV ku Facebook page yangu, ku Instagram ni Chantal Hakiza. Mtaweza kunifuata kule, mtaweza kuniandikia ma message, mtaweza kunitumia audio kama mnataka kuongea na mimi. Sasa mimi Chantal niko mama wa watoto tatu na mume mmoja. Nakuwa na miaka 12 mu nyumba, karibu 13 mu nyumba. Sasa masiku nikuyaka hapa nani ni kuongea na mweye kuhusu ndoa. Ni aye tutakuwa na ndoa ya mzuri. Ndo kitu tunakuya hapa tuongee leo. Sujet ya leo ni kuongea kwa kitu, ni vitu gani utaweza kufanya nyumbani, munyumba yako, mubunyumba bwako, mapenzi akomale hakati yenu, hakati ya mume na mke. Ndio kitu tunakuya hapa tuongee leo. Sasa kitu cha kwanza utaweza kufanya mundoa, ndoa ikomale. Ndoa mkuwe na mapenzi, mapenzi akomale nyumbani. Kuombeana hakati yenu. Kuombeana ni kusema nini? Wewe mke ombea mume wako, mume ombea mke wako. Uombee Mungu awapatie mapenzi nyumbani kwa kila kitu chote, awapatie mapenzi kushinda yale mapenzi mlikuwa nayo ile siku mlikutana. Ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kusaidiana nyumbani. Kusaidiana nyumbani, kama mke kama mkikoni, utauza kule, utaenda kule, utamsaidia, utakata kitunguu, utakata tomate, muendelee kupiga chakula mbio mbio, mumalize, mkuye mkale, mkule na familia yote, kama mnakuka na watoto. Kuisha mtaweza kukala, mwangalie televizio, mko pamoja, mnakamatana mikono, vile mko mnaongea, mko mnaangalia televizio, mapenzi inakutana vile vile. So mapenzi inakuya. Sasa masaha atafika ya kuingia mkitanda, ebana, mnaisha kuwa na mapenzi kweli. Kama vile vitu vingine vya mkitanda vitaendelea mzuri. Njoo hicho cha tatu. Kama cha tatu ni hiki, kupatiana zawadi. Kupatiana zawadi, patia mke wako zawadi kama anakuwa na anniversary, birthday, zile masiku za kuzaliwa, mpatie gift, zawadi. Kama mume wako anakuwa na anniversary, mpatie zawadi. Kama mnakuwa masiku zengine, utaweza kumpatia zawadi. Zawadi nazo zinakuwa kama mzuri. Kupatia zawadi sikukuwa kama unakuwa na vitu mingi sana. Utaweza na kuuza bombo moya, ile bombo ya kidogo itaweza kufurahisha mwenzako. Ubi utaenda utauza kama ni shokola. Shokola ya $2, ubie kule sijue kama nikalaka wapi. Shokola ile ya nani ya hela kidogo sana. Utaenda kule kama ni mke wako, kama ni mume wako, unasema mume wangu, mke wangu, nakuwa na kakatu. Atafurahi. Atafurahi, atasikia mume wangu kumbe ananipenda, mke wangu kumbe ananipenda, ananikumbuka. Unaona kama vile unaendaka kutafuta nani zawadi, ni kitu unapaswa utie mkichwe. Unasikia kama nani mume wangu anapenda nini, mke wangu anapenda nini. Unaenda sokoni, kuisha unanunua hiyo kitu. Kama unanunua na hiyo kitu, unainua unaisha nani, binakuwa hamuakili. Vile ule mtu naenda kununulia zawadi unamupenda.
Ya ndo vile zawadi zinakuwa kitu cha muhimu sana nyumbani. Chengine, kupatiana muda, kupatiana muda wa kuongea nyumbani. Kama mke wako anakuwa na shida, kama anakuwa na kitu chengine anataka kuambia mke wako, pia mume wako anakuwa na kitu anataka kuambia, ni mzuri kumpatia muda. Kama nasema mimi nataka niongee na wewe, mpatie muda. Vile unampatia muda na yeye anaona unamjishimia. Ndo vile sasa muda kinakuwa kitu cha muhimu sana. Chengine, kwambiana mnapendana. Ambia mke wako nampenda, ambia mume wako nampenda. Mwambie mke wako anakuwa mwanamke wa kwanza mzuri kwa hii nchi yote. Kubisikia atasikia, bana, ananipenda kweli. Ni kumwambia vile vinatoka kuroho, najiwaza ile siku unaendaka kumlomba mapenzi, ulikuwa unampenda. So kama unakuwa unampenda, so ile kama masiku hakuna kusema nani, oh mimi nitamwambia vile ile siku ilikuwa nani vile niko namtafuta hivi sasa naisha fika nyumbani sitamwambia hiyo kitu. Ambia mke wako anakuwa mzuri sana kushinda wanawake wote kwa hii nchi. Unaona? Ambia mume wako anakuwa mzuri kushinda wanaume wote wanakuwa kwa hii nchi. Na hivyo vitu vinakomalisha mapenzi nyumbani. Sasa hivyo vitu ndio vinakomalisha mapenzi. Nicho kitu nilikuwa hapa niongee na mweye. Munisamee sana nikamata muda mingi. Watu walikuwa wananiambia, "Hey, Chantal, da Chantal, ulifanyaka video mkinyarwanda lakini ba Kiswahili unaisha tusahabu." Si basahabu. Nawapenda sana, nawapenda sana zaidi. Kama unakuwa na swali, kama unataka na mafunzi zengine, unataka ni nani niwafundishe hapa, mimi niko hapa na moyo wangu wote. Mungu alinitia hapa niongee na mweye, niwasaidie mu nyumba. Mniambie kwa kila kitu chote mnataka, komanteli hapo chini, mfanye share kwa wengine. Komanteli zinakuwa kitu cha muhimu sana kuniambia kisi niko nafanya, na mimi vitanipatia courage. Sasa na video zangu zitafika kwa watu wengi sana. Kufanya nani? Like, komanteli, share na wengine. Video zangu zisambale hote, zisaidie nyumba mingi sana. Sasa ndio vile vitu nakuwa hapa tuongee leo. Asante sana kuangalia video zangu. Sasa kama unanitaka nakuwa na social media, ku Facebook nakuwa na Facebook page yangu ni Chantal Hakiza TV. Ku Instagram ni Chantal Hakiza. Utaweza kwenda kule utanifata. Kama unataka kuniandikia utaniandikia, kama unataka kunipatia audio utaweza kunipatia audio. Kama unakuwa na kitu nataka tuongee. Asanteni sana, nawapenda sana. Ni Chantal Hakiza. Kwa heri.